Taarifa nyingine ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema suala la uhakiki wa wanafunzi wenye sifa wanaopaswa kujiunga na vyuo vikuu ni suala endelevu. Waziri Ndalichako amesema kwa watu walioingia vyuo vikuu bila sifa au kwa njia isiyo halali, taratibu za kuwaondoa zitafanyika ili kuhakikisha elimu ya chuo kikuu inatolewa kwa watu wanaostahili. Taarifa ya mwandishi wetu Nora Uledi inasomwa hapa studio.
Ni maonyesho ya vyuo vikuu nchini yanayofanyika jijini Dar es Salaam. Wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu kutambua chuo kinachofaa kulingana na elimu zinazotolewa na vyuo husika. Akizungumza mara baada ya kufungua maonyesho haya, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema vyuo vikuu nchini vitoe elimu inayomwandaa mwanafunzi kukabiliana na soko la ajira hapa nchini.
Kwamba wahakikishe kwamba kuna uwiano kati ya kile ambacho wanavitoa katika vyuo vikuu na vile ambavyo vinahitajika katika soko la ajira, na pia wawezeshe vijana wetu kujiajiri na kutengeneza ajira za watu wengine. Basi kwa nini mtu mwingine awe na kampuni, kwa nini wewe usiweze? Vijana wangu wanaomaliza leo, kwa nini asimalize hapo na yeye akawa na kampuni lake akajiri hata watu wengi? Lakini hiyo yote inawezekana tu kama kichwa chake kitakuwa kimeandaliwa kuweza kuyafanya hivi.
Waziri Ndalichako pia amesisitiza kuhusu zoezi la uhakiki wa wanafunzi wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu hapa nchini.
Yoyote yule aliyeko chuo kikuu wakati ana sifa tutamnyofoa. Yaani haijalishi yuko mwaka wangapi, kama ameingia wakati hana sifa tutamnyofoa, na kama hata amemaliza yuko kwenye kazi tutamnyofoa kwenye kazi. Kwa hiyo hilo swala la kuhakiki sifa za wanafunzi ni endelevu, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wanaingia kwa njia wanazozijua, na tutakuja kuangalia kwamba nani aliyekuwa anahusika na kufanikisha hilo. Lakini kama kuna watu wasipoteze muda wao, wasipoteze rasilimali zao kuendelea kujigharamia wakati wanajua kwamba wameingia na sifa ambazo sio sahihi.
Kwa upande wake, kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini Eliusa Mwageni amesema tume hiyo itaendelea kusimamia zoezi la kupatikana wanafunzi wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu.
Tunachoomba wanafunzi wasidanganyike. Kama wewe huna sifa usidanganyike, kwa sababu mwisho wa siku ni wewe mwenyewe ndio utakayeumia. Utatumia gharama nyingi, huna sifa, lakini utaondolewa.
Maonyesho haya ya vyuo vikuu yanayofanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam yatahitimishwa kesho kutwa. Zaitun Mkwama, TBC.